Ni matumaini yetu ya kwamba hivi karibuni tukisaidia wakulima tutafaulu kuteremsha bei ya unga mpaka 140 mpaka 130 ikiteremuka kuelekea chini. Na ningetaka nimpongeze waziri wetu Bwana Mithika Linturi, PS wetu wote katika hiyo wizara kwa ile bidii wameweka kwa hii kazi ya kilimo. Nimearifiwa ya kwamba hata kama bolea imefika katika kaunti hii, wakulima wangali wako na shida kwa sababu haijafikia wakulima kule mashinani. Kwa hivyo ningetaka kuchukua nafasi hii nikiwa kiongozi wenu ambaye anampenda kushauri wakulima, msingojee mahindi itoke nje kwa sababu itaharibu soko. Yale mahindi yote mko nayo kwa store, kuanzia leo saa 8 muachilie kwa ile bei iko, kwa sababu ni bei nzuri. Mkishindwa kufanya hivyo, mtapatwa na ile mahindi ya kutoka nje na bei ya mahindi itateremka mkiwa na mahindi kwa store.
Na ningetaka kuwaomba yale yote tumayoyasoma, yale mnayoyapata hapa, mnyaweze kuyatumia ili kuweza kushalisha chakula kwa wingi. Na nimesikia gavana akisema ni kwamba waliahidi fertilizer lazima iteremke. And currently we are running the fertilizer subsidy program, na niko na uhakika wakulima wetu hapa wanapata fertilizer na ile shilingi 3,500. Our commitment ni kwamba tungetaka tuweze kuwa na viwanda vya kushalisha fertilizer ili fertilizer yetu iweze kuteremuka zaidi. And I want to commit that with the support the government that is giving us, we will work day and night to ensure mkulima wa taifa hili amepata heshima yake, amepata faida.